Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa viongozi watatu na kuivunja bodi ya wakurugenzi wa shirika la Posta Tanzania. Taarifa iliyotolewa leo tarehe 3 Mei 2021 na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Hussein Katanga ameeleza uteuzi wa viongozi hao umetenguliwa kuanzia tarehe 30 Aprili 2021. Rais Samia ametengua uteuzi wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC, Profesa Tadeo Andrew Satta, ambaye ni mkuu wa chuo cha usimamizi wa fedha IFM. Sambamba na hatua hiyo, Rais Samia pia ametengua uteuzi wa wajumbe 6 wa bodi ya TASAC. Profesa Satta aliteuliwa na hayati Rais John Magufuli kushika wadhifa huo tarehe 23 Aprili 2016 pamoja na wajumbe wake 6. Profesa Satta aliteuliwa na hayati John Magufuli kushika wadhifa huo tarehe 23 Aprili 2019 pamoja na wajumbe wake 6. Wajumbe hao walioteuliwa ambao nao wametenguliwa ni Evelyn Makala, Renatus Mkinga, Jafet Masele, Daniel Mchome, Musa Mandia na Bernard Asubisye. Hivi karibuni Rais Samia alitengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Emmanuel Ndomba na kumteua Kaimu Abdi Mkeyenge. Rais Samia alimwagiza Mkeyenge kwenye kuangalia shirika hilo kwani limekuwa likiendesha vikao vya bodi na kulipana mamilioni ya fedha. Pili, Rais Samia ametengua uteuzi wa Posta Master, mkuu wa shirika la Posta Tanzania Hassan Mwang'ombe. Tatu, Rais Samia ametengua uteuzi wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la Posta Tanzania Dr. Harun Kondo. Sambamba na hatua hiyo, Rais Samia pia amevunja bodi ya wakurugenzi wa shirika la Posta Tanzania. Uteuzi wa viongozi watakaoshika nyadhifa hizo utafanywa baadaye.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.